Za utoto ni ukatili wa kijinsia. Acha mimba za utoto ni ukatili wa kijinsia. Acha
Kubagua watoto kwenye elimu,
kubagua watoto kwenye elimu,
kubagua watoto kwenye elimu,
kubagua watoto kwenye elimu, kubagua watoto kwenye elimu ni ukatili. Acha kubagua watoto kwenye elimu ni ukatili. Acha
kunyima mtu haki ni ukatili,
kunyima mtu haki ni ukatili,
kunyima mtu haki ni ukatili,
kunyima mtu haki ni ukatili, kunyima mtu haki ni ukatili wa kijinsia. Acha kunyima mtu haki ni ukatili wa kijinsia. Acha
kuwaua albino ni ukatili,
kuwaua albino ni ukatili,
kuwaua albino ni ukatili,
kuwaua albino ni ukatili, kuwaua albino ni ukatili wa kijinsia. Acha kuwaua albino ni ukatili wa kijinsia. Acha
kuwaua wazee ni ukatili,
kuwaua wazee ni ukatili,
kuwaua wazee ni ukatili,
kuwaua wazee ni ukatili, kuwaua wazee ni ukatili wa kijinsia. Acha kuwaua wazee ni ukatili wa kijinsia. Acha
vipigo na matusi ni ukatili,
kipigo na matusi ni ukatili,
vipigo na matusi ni ukatili.
kipigo na matusi ni ukatili, kipigo na matusi ni ukatili, hiyo ni dhambi. Acha kipigo na matusi ni ukatili, hiyo ni dhambi. Acha.
Ndugu yangu mpendwa, ningependa sana ufahamu maana ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu na mtu yoyote, awe mwanamke, mwanaume au mtoto, ambacho kinaweza kusababisha madhara, maumivu au mateso ya kimwili au ya kisaikolojia. Zipo aina nyingi za ukatili wa kijinsia. Naomba nitaje zifuatazo: ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiuchumi, ukatili unaosababishwa na utamaduni, mila na desturi potofu. Tuupige vita ukatili wa kijinsia kwa sababu una madhara makubwa sana katika ngazi ya mtu binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya kanisa, ngazi ya jamii, ngazi ya taifa na kimataifa. Ndugu yangu mpendwa, tuungane kwa pamoja, tupige vita ukatili wa kijinsia. Tuache.